Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Sisi wakati wetu ni kuzungumza haki na kuwapa nasaha wao. Abul Hazim al-Araj aliulizwa ipi kauli ya haki nzuri zaidi, akasema qaulul haq, neno la ukweli kwa mtu ambaye unamtarajia ukamwambia ukweli pale Mwenyezi Mungu ndo anapenda. Sio mambo ya kupambana, huu si wakati tena wa kupambana. Alamatul imanu hubbul watan, alama ya imani ya binadamu ni kuipenda nchi yake, kuondosha dhalim na dhulma katika maisha haya. Tusomeni historia mbele, utamkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoa hadithi, anasema atakuja kijana anaitwa Al-Mahdi. Nendeni katika historia, kuna mtu anaitwa Al-Mahdi al-Muntadhir. Mtume anasema jina lake litakuwa jina langu mimi, jina la baba yake litakuwa jina langu mimi. Nchi, dunia itakuwa imejaa dhulma, ufisadi, umwagaji wa damu, lakini yeye atakuja kujaza uadilifu kama vile dunia ilivyokuwa imejaa dhulma. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na thaura na kijana tu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ومن أعرض عن ذكري, yoyote atakayedharau dhikri. Dhikri ni utaji wa Mungu. Huu tunaozungumza sasa hivi ni utaji wa Mungu. Basi ukidharau, fa inna lahu maishatan dhanka, tutampa maisha ya dhiki. Leo hapa kwetu Zanzibar, nani alikuwa hana maisha ya dhiki? Hata ulipwe mshahara kiasi gani, nani alikuwa hana maisha ya dhiki? Vipi tutajinasua? Tuacheni ikhtilafu zetu zote za madhhab, tushikamaneni kitu hiki kimoja. Nawaambia wanaojiita salaf, ansari sunna, watu wa maulidi, mashia, maibadhi, wote tuweni kitu hiki kimoja. Tuacheni ikhtilafu zetu. Silaha iliyobakia ya Mwamerika sasa hivi ni ya madhhabu peke yake. Leo anasimama mtu anampinga Muislamu mwenziwe. Tuweni na fikra moja ya kuweza kung'atua haya mambo kwa tunayo. Ikhtilafu ni baadaye, hatuwezi kuondosha moja kwa moja. Tusitukanane, tuangalie ni current issue, kile kitu cha maana kwanza kiwe ndani ya mikono yetu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kufa, masahaba nini walitaka? Walitakuwa nani kiongozi atakayekuwa nani, mpaka maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazishi yake yaongozwe hali ya kuwa pana uongozi. Pakiwa na watu watatu, wa pili miongoni mwao mmoja anatakiwa awe nani? Leo sisi Waislamu kiongozi wetu nani? Mtihani. Anasema binadamu akikosa mguu anaweza kuishi, kweli si kweli? Akikosa macho pia anaweza kuendelea kuishi. Akikosa masikio pia anaweza kuishi. Akikosa vipi vidole anaweza kuishi. Lakini binadamu ushawahi kumwona akakosa kichwa akaishi? Itakuwa ni mtu wa maajabu. Na sisi tumekosa kiada, tumekosa ile uongozi, leadership ya Kiislamu ambayo itakuwa inatupeleka. Na vipi tafikia katika uongozi wa Kiislamu? Kwanza tutoe huu dhalim. Basi al-Imam al-Hussein, nataka kuonyesha fikra yake ya dawa mpaka ulimwengu mzima leo inasoma historia yake. Wengine wakikumbuka historia ya Bwana Mtume na mjukuu wake wanalia. Anaamka anaenda kwa ammi yake Ibn Abbas, anaambia mimi nataka kwenda kusaidia umma wa Kiislamu. Shekhe, hakuna mtu ataishi milele hapa, hata mmoja. Al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri, umri urefuke vyovyote, lakini utaingia wapi? Kaburini. Wal-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri, na wa usiku vyovyote utakavyorefuka, lakini lazima itachomoza nini? Alfajiri. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. Mungu anatuambia المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Nahnu, sisi ndio ruhul alkaun, ndio roho ya ulimwengu mzima, sisi waumini wa Kiislamu.
Tutoeni woga wa vifo. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kwa nini unaogopa kifo?